Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha takuja alama ya kengele. Asante.
Neno mapenzi lina tafsiri nyingi. Mapenzi ni kikohozi, mapenzi ni chafya, mapenzi ni kipele. Hizo zote ni tafsiri za neno mapenzi. Karibu katika simulizi ya mwandishi Elibariki Gill, mwandishi mkongwe Afrika Mashariki na Kati. Ninakukaribisha katika mwendelezo wa simulizi ya msichana mrembo Regina mwenye ulemavu wa kutokusikia katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii inayosisimua, yaani Kiziwi. Nini kilipelekea Kiziwi? Tuungane sote katika sehemu hii ya kwanza ya Kiziwi. Mbalamwezi ikiwa imeng'aa usiku wa manane, Regina alikuwa ametoroka kwao na kuingia mlimani. Ndani ya huo mlima kulikuwa na msitu mdogo uliokuwa na mawe makubwa. Mkononi alikuwa ameshikilia kamba aliyotumika kumfungia mtoto wa ng'ombe aliyejulikana zaidi kwa jina la Ndama pindi alipokuwa anakamua maziwa. Sasa alikuwa amekimbia umbali mrefu sana. Alilia kilio cha uchungu ikiwa ni mtu aliyekata tamaa na maisha. Tumbo lilimkata kwa maumivu ya moyo aliyoyapata, na hii ilimfanya apumue kwa tabu sana. Aliangalia huku na kule bila kumwona mtu, akaendelea kutimua mbio kwenda mbali zaidi. Moyoni mwake alifadhaika mno, aliwaza mengi, lakini kwa nukta hii ilikuwa ni vigumu kupata majawabu ya kile kilichomsibu. Mbalamwezi ilimsaidia kwa kiasi fulani kuweza kuona mbele. Wakati anakimbia, kwa bahati mbaya alipamia jiwe akajikwaa na kuumia vibaya sehemu ya dole gumba. Damu nyingi zilimtoka na ukucha ukatoka hapo hapo. Hisia za mapenzi kwa mtu aliyempenda zilimfanya Regina asihisi maumivu yoyote. Yeye alikuwa na majeraha makubwa moyoni mwake. Ni kweli mapenzi yalikuwa yameutesa moyo kwa kiwango kikubwa na alikuwa hana chaguo kabisa. Regina alikuwa tayari amekimbia mita 4,000 kutoka kijiji cha Mwando akilia peke yake. Wanyama wadogo wadogo kama sungura, mbweha, digidigi, fisi na wengineo wengi walimpisha njia kwa kuruka huku na kule. Pengine kikubwa kilichowaogopesha ni kamba ndefu aliyokuwa ameshikilia, wakidhani ya kuwa ni mwindaji haramu. Wahenga husema mtaka nyingi na saba hupata mingi misiba. Baada ya kukimbia sana, pumzi ilimwishiwa, akawa hoi zaidi. Alipumua kwa shida, hapo ikamlazimu kuchukua mapumziko kabla ya kuendelea na safari yake. Sasa alikuwa nje kidogo ya kijiji, sehemu yenye mlima na vichaka vidogo vidogo. Upande wa pili wa kijiji cha Mwando kilichopo Iramba Mashariki kilipakana na kijiji cha Nkungi, Nkalankala, Ilunda, Iyambi. Upande wa magharibi ilipakana na Nduguti ambao ndio tarafa ya vijiji vyote. Regina alilala chali na kugaragara kama mpira wa kona. Alianza kuchoka kama mtu aliyechanganyikiwa. Akalitazama anga mara mbili mbili na kuanza kuzungumza peke yake kwa masikitiko makubwa. Ewe Mungu, nimekukosea nini katika ulimwengu huu? Kwa nini mimi ninaonekana ni mtu nisiyethaminika? Aliposema maneno hayo, Regina alianza kulia tena kama mtu aliyekuwa anafikiria matumizi ya lile anga, jinsi lilivyofunga nyota na mwezi zikiwa zinang'aa kama dhahabu kwa usiku huo wa manane. Bila hata ya kujiuliza, Regina alianza kupiga kifua chake kwa mkono wa kuume akisema, kwa nini mimi sing'ai kama nyota na mwezi jinsi zinavyong'aa? Kwikwi ya kilio ikamwishia, akaanza kukohoa kwa nguvu kutokana na baridi kali ya saa 9 kamili za usiku wa siku hiyo. Wapishi wengi huharibu mchuzi. Ni kweli kwamba wanaume wengi walimuhitaji Regina, walifanikiwa kwa kiwango kikubwa kuharibu maisha yake. Hapo alikuwa hajui ashike wapi na kuacha wapi. Ugonjwa wa mapenzi ni ugonjwa mbaya sana, hauwezi kuua mara moja, huwa unaua kidogo kidogo. Regina alisimama tena kuingia kichakani ili asiweze kuonana na mtu yeyote yule. Wakati anaendelea kukimbia, aliwaza mengi na kuchukia kwa kiwango kikubwa zaidi. Alijilaumu na kuwalaumu zaidi wazazi wake waliomleta duniani.
Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii inayojulikana kwa jina la Kiziwi. Ni simulizi ambayo ni nzuri zaidi, ni simulizi ya mapenzi ambayo inamuhusu msichana Regina. Ni kipi ambacho kiliweza kumkuta msichana huyu Regina? Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii ya Kiziwi. Ili uwe mwanafamilia wa simulizi hizi, subscribe YouTube channel The Great Gilly TV, kisha kengele. WhatsApp number 0753576653, Instagram El Baruku Jigil. Utakutana na bio ambayo iko juu kabisa mwa akaunti ya Instagram. Kwa heri katika sehemu hii ya kwanza ya simulizi hii ya Kiziwi. Kualika katika sehemu ya pili ya Kiziwi.
Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha takuja alama ya kengele. Asante.